I greet you all in the name of Jesus Christ.
Nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Welcome in the presence of the Lord.
Karibuni katika uwepo wa Mungu.
Welcome in the presence of the Lord.
Karibuni katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You are in the presence of the Lord now.
Mko katika uwepo wa Bwana sasa.
So you are all welcome.
Basi nyote mnakaribishwa.
And I greet you all in the name of Jesus Christ.
Na ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Say, I am there.
Sema mimi niko.
Say, I've arrived.
Sema nimefika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Sifa ziwe kwa Yesu.
This is a great day the Lord has have mercy on us to see,
Hii ni siku kuu ambayo Bwana ametuonea rehema kuiona.
to be alive and to breathe,
Tuwe hai na hata kupumua,
so that we give him praise and honor,
ili tumpatie sifa na heshima,
so that we give him thanks,
ili tumpatie shukrani,
because he is a worthy God.
kwa sababu yeye ni Mungu anayestahili.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the Lord Almighty,
Yeye ndiye Mungu mwenye uweza
and he knows all things.
na anajua mambo yote.
He is an all-knowing God.
Yeye ni Mungu anayejua yote.
Hallelujah.
Haleluya.
How things go around in the world,
Jinsi vitu vinaendelea katika ulimwengu,
how plants behave,
jinsi mimea inaendelea,
how they flower,
jinsi inatoa maua, jinsi inakuwa,
how they grow, how they bear fruits.
jinsi inapata matunda.
It is God who knows
Ni Mungu anayejua
how every organ in your body works.
jinsi kila sehemu ama kila ungo katika mwili wako unafanya kazi.
God knows.
Mungu anajua.
He knows how your lung should work. He knows how your lung works.
Anajua jinsi mbavu zako zinafanya kazi.
He knows how your heart beats.
Anajua jinsi moyo wako unapiga.
He knows every organ in your system
Anajua kila kiungo katika mwili wako,
because he created them.
kwa sababu ni yeye aliumba.
So there is no professor
Hivyo basi hakuna profesa yeyote
who can know the human organ or system than God.
anayeweza kujua viungo vya mwili vya binadamu kuliko Mungu.
There is no doctor who can know an organ or a human body than God.
Hakuna daktari anayeweza kujua kiungo cha mwili cha binadamu kuliko Mungu.
No one can be wise than the Creator.
Hakuna anayeweza kuwa na hekima kuliko Muumbaji.
Hallelujah.
Haleluya.
No zoologist,
Hakuna
yule msomi wa wanyama,
yule msomi wa wanyama
can know
anayeweza kujua
all the behaviors of the animal in the zoo,
tabia zote za wanyama
in the parks or in the forest,
kwenye mbuga za wanyama ama msituni,
how they behave and hunt,
jinsi wanawinda na jinsi wanakaa,
than God who created the animals.
kuliko Mungu aliyeumba hao wanyama.
There is no human being
Hakuna mwanadamu yeyote
who can study the behavior of plants
anayeweza kusomea tabia ya mimea
and understand them as God put and created them.
na kuelewa jinsi Mungu aliweka na kuziumba.
So God is all-knowing.
Basi Mungu ndiye anayejua yote.
By his wisdom,
Kupitia hekima
His knowledge, by his understanding,
Kupitia maarifa yake, kupitia ufahamu wake,
he programmed all animals,
aliweka katika wanyama wote na wanadamu wote na mimea yote
all human beings, all plants in the order it pleased him.
katika mpangilio uliompendeza yeye.
So our God knows all things.
Basi Mungu wetu anajua kila kitu.
He is the creator
Yeye ndiye muumbaji
and the beginner of all things.
na ndiye mwanzilishi wa vitu vyote.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
By faith we understand
Kupitia imani tunaelewa
that all things were created by the word of God.
ya kwamba vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
So God
Basi Mungu
is the creator
ndiye muumbaji
and he is almighty.
na yeye ni muweza.
He is all-knowing
Yeye anajua yote
than any man in the world.
kuliko binadamu yeyote duniani.
Hallelujah.
Haleluya!
And he knows you.
Na anajua, anakujua wewe.
He knows how your heart is.
Anajua jinsi moyo wako ulivyo.
He knows how your thoughts are.
Anajua jinsi nia zako ziko.
Everything.
Kila kitu,
Even what you are thinking now, John.
hata kile unafikiria sasa hivi, kile unafikiria sasa hivi na kile unaelekea kufikiria pia anajua.
What you are thinking now and what you are about to think. He knows. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
So nothing is hid
Basi hakuna kitu kimefichwa
in the eyes of God.
machoni pa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise to be to Jesus.
Sifa ziwe kwa Yesu.
I will read shortly in Psalms 139.
Nitasoma kwa ufupi katika Zaburi 139.
Open quickly.
Fungua kwa haraka.
Everything from verse 1 is great.
Kila kitu kuanzia mstari wa kwanza ni kuu.
Let's read quickly.
Na tusome kwa upesi.
O Lord, thou hast searched me and known me.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Thou knowest my down sitting and mine uprising.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Thou understandest my thought afar off.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
We have just thought about that.
Tumenena tu kuhusu hiyo.
Thou compassest my path and my lying down, and art acquainted with all my ways.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
There is not a word in my tongue, but lo, O Lord, thou knowest it altogether.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana.
Thou hast beset me behind and before, and laid thine hand upon me.
Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain unto it.
Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
Whither shall I go from thy spirit?
Niende wapi nijiepushe na Roho wako?
Whither shall I flee from thy presence?
Niende wapi niukimbie uso wako?
If I ascend up unto heaven,
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
thou art there. If I make my bed in hell,
Ningefanya kuzimu kitanda changu,
behold, thou art there.
tazama wewe uko.
So in short, no one can hide from God.
Hivyo basi hakuna yeyote anayeweza kujificha kwa Mungu.
David is saying, if I try to run,
Daudi anasema nikijaribu kukimbia mbinguni uko.
heaven, you are there. Make my bed in hell, you are there.
Nifanye kuzimu kitanda changu, wewe uko.
God is a spirit,
Mungu ni roho,
and they that worship him must worship him in truth and in spirit.
na wao wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na ukweli.
So the Spirit of God is everywhere.
Basi roho wa Mungu uko kila mahali.
Even in that secret place you think you are alone and no one is seeing you.
Hata katika ile mahali pa siri unafikiria kuwa uko peke yako na hakuna anayekuona.
God is seeing you.
Mungu anakuona.
If he can see the heart,
Kama anaweza kuona mioyo,
even he can see and know your thoughts before you think.
kama anaweza kuona na kujua mawazo yako hata kabla hujafikiria,
Nothing is hid.
basi hakuna kitu kimefichwa,
And he is everywhere.
maana yuko kila mahali na anajua kila kitu.
And he knows all things. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Yeah, the darkness hideth not from thee,
Giza nalo halikufichi kitu,
but the night shineth as the day.
bali usiku huangaza kama mchana.
The darkness and the light are both alike to thee.
Giza na mwanga kwako ni sawa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
So even in the dark,
Pia hata katika giza,
where somebody can think no one is seeing,
mahali mtu anaweza fikiria hakuna mtu anamuona,
yes, the eyes of man might not see
ndio macho ya wanadamu yanaweza kosa kuona kwenye giza,
in the dark, but God, that darkness is a broad daylight.
lakini Mungu hiyo giza ni kama mchana kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
For thou hast possessed my reins, and thou hast covered me in my mother's womb.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
How the child is implanted in the womb of a woman,
Jinsi mtoto anawekwa kwenye tumbo la mwanamke,
grows until it given birth.
anakuwa mpaka anazaliwa,
It is that order of God.
hiyo ni mpangilio wa Mungu.
No scientist can do more research than that knowledge God did.
Hakuna mwanasayansi yeyote anayeweza kufanya utafiti zaidi kuliko ile Mungu alifanya.
He knows.
Anajua.
I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Marvelous are thy works,
Matendo yako ni ya ajabu,
that my soul knoweth right well.
na nafsi yangu yajua sana.
Your soul should know right well
Nafsi yako inastahili kuyajua sana
that God knows everything in you,
ya kwamba Mungu anajua kila kitu ndani yako
and you can never hide.
na huwezi kujificha.
Hallelujah.
Haleluya.
My substance was not hid from thee.
Mifupa yangu haikusitirika kwako,
When I was made in secret and curiously wrought in the lowest parts of the earth.
nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi.
Thine eyes did see my substance,
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
yet being unperfect.
Kabla sijakamilika.
And in thy book all my members were written,
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
which in continuance were fashioned,
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
when as yet there was none of them.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He's saying in the book,
Anasema kwenye kitabu chako
all my members are written.
viungo vyangu vyote vimeandikwa.
So God
Basi Mungu
Knows every cell.
Anajua kila chembe chembe.
He knows every gene in the body. Yeah, yes, unaweza tumia chembe chembe.
Anajua kila chembe chembe kwenye mwili,
Which the scientists are doing a lot of research and mixing and mixing.
ambayo wanasayansi wanafanya utafiti mno kwa kuchanganya na kuchanganya na kuchanganya.
But God knows
Lakini Mungu anajua
your genes.
chembe chembe zako
In the blood, He knows them.
kwenye damu, anayajua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And He foreknew us.
Na alitangulia kutujua,
And He is the creator.
naye ndiye muumbaji.
He is the beginner of every blood which entered into the human being.
Yeye ndiye chanzo cha kila damu inayoingia kwenye mwili wa mwanadamu na kila chembe chembe.
And every cell or a gene. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So in this kingdom of God,
Basi katika huu ufalme wa Mungu,
when you come in,
unapoingia ndani
and maybe there were family history of cancers,
na labda kwenye familia yenu kuna historia ya saratani,
family history of arthritis,
historia ya kifamilia
wear and tear of the joints.
yani kuumwa na viungo vya viungo.
Yes. In the family, there are families with such histories.
Kuna familia zilizo na historia kama hizo.
Hallelujah.
Haleluya.
History of diabetes.
Historia ya kisukari,
And the science says it is transmitted to the offspring.
na wanasayansi wanasema ya kwamba inapitishwa hadi kwa watoto.
So by that word, God is saying He knows all the cells.
Basi kupitia hilo neno Mungu anajua ya kwamba anajua kila chembe chembe.
So when you are born again,
Basi unapozaliwa tena,
all those things of the families,
hivyo vitu vyote vya kifamilia
all the evil diseases
na magonjwa yote maovu
and sicknesses and curses in the family,
na maradhi na laana kwenye familia
they are cut off
zinakatiliwa mbali
and they cannot follow you again
na hayatakufuata tena
in this church, in this kingdom.
kwenye hili kanisa, kwenye huu ufalme.
You become a new creature
Unakuwa kiumbe kipya
in the Lord.
katika Bwana.
Even God can give you new blood and new cells.
Hata Mungu anaweza kukupatia damu mpya na chembe chembe mpya.
He can give you even a new organ.
Anaweza hata kukupatia kiungo kipya.
What is so hard for our God?
Ni nini kilicho ngumu kwa Mungu wetu?
There is nothing hard.
Hakuna chochote kigumu.
He is the founder and creator of all things.
Yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So you are made new.
Basi unafanywa mpya
Everything.
kila kiungo, mawazo mapya, moyo mpya,
New thoughts. New heart. New blood system.
hata damu mpya,
New organs.
kiungo kipya
For the glory of God.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Brother John used to complain of some pain on the joints.
Ndugu John alikuwa ananung'unika kuhusu uchungu kwenye viungo,
But nowadays he's cleared.
lakini siku hizi ako huru
And he can jump like a young man.
na anaweza kuruka kama kijana mdogo.
So young men, you be careful.
Basi vijana mjichunge,
Me included.
mimi nikiwa mmoja wao,
So that John should not be jumping more than me.
ili John asikie anaruka kunishinda.
I should be above.
Unastahili kuwa juu.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
So when you have come here,
Basi ukiwa umekuja hapa,
God knows all things.
Mungu anajua kila kitu
And you cannot hide from God.
na hawezi kujificha kwa Mungu.
His word is quick and powerful.
Neno lake ni la upesi na lenye nguvu,
And he can know the hearts and intent of the thoughts.
na anaweza kujua mioyo na kusudi za nia.
He knows.
Anajua
And everything
na kila kitu
is naked in his eyes.
iko uchi katika macho yake.
Everything in you, within him,
Kila kitu ndani yako
is in open daylight.
iko katika uwazi.
So no one can ever hide from God.
Basi hakuna yeyote anaweza kujificha kwa Mungu.
And if you may try to hide,
Na ukiwa unaweza jaribu kujificha,
some people can lie to themselves and try to hide.
mtu anaweza kujidanganya na kujaribu kujificha,
But God
lakini Mungu
brings in a broad daylight for you to be seen if you don't change.
analeta uonekane kwenye mchana usipobadilika.
I've seen many.
Nimeona wengi, haleluya,
Hallelujah. Being brought evidently.
wakiletwa kwa uwazi,
And the problem now is shamed, to be ashamed.
na shida sasa unaaibika,
And to heal from that guilt and shame is a process and takes time.
na kupona kutokana na hiyo aibu inachukua hatua refu.
So if there are things you are doing in your secret place when you are alone,
Basi ikiwa kuna mambo unayafanya kwenye siri ukiwa peke yako,
things running in the heart which are not right,
vitu vinazunguka kwenye moyo ambayo haiko sawa,
things in your thought which are not right,
vitu kwenye nia yako ambavyo haviko sawa,
it's time for you to change
ni wakati kwako kubadilika
before God exposes you.
kabla ya Mungu kuja kukuaibisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So no one can hide from God.
Basi hakuna mtu anaweza kujificha kwa Mungu.
So it is good
Basi ni vyema
to keep yourself holy,
kujiweka kuwa takatifu,
righteous, and perfect in His ways.
mwenye haki na mkamilifu katika njia zake.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Let's say thank you, Jesus, for that.
Na tuseme asante Yesu kwa hiyo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
That is enough. You have now arrived. I can hear.
Hiyo imetosha, mmefika sasa, naweza sikia.
We can now arrange our seats.
Basi tunaweza kupanga viti vyetu
And children to come in front
na watoto waje mbele kumsifu Bwana.
to praise the Lord. Thank you.
Asante.